This is BMTV online channel.
Kitu cha kwanza naweza sema kama ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi ngumu katika timu nzuri mbili, na kutokana na gisi standing ya ligi iko ikaongezea ile tension, ikaongezea ile rivalry, lakini naweza sema kama naamini kama tuna deserve point 3 leo kwa kiwango chenye tumeonesha, na naweza sema kama palikuwa hata opportunity ya kupata ingine goli yenye sio moya ya pili. Tulikuwa vizuri defensively juu si wazi kama Azam wamepata clear chances ya kufunga kuliko kabumbu yenye inaenda kwa goalkeeper wala cross yenye goalkeeper nakamata. Lakini gisi mchezo ulikuwa, tulikuwa tunajua kama Azam ni timu ina wachezaji wako very technical kwenye midfielder na wana wa fullback wanaongezea idadi ya wachezaji wakati wana attack. Hiyo yote tulikuwa tumejitahidi kuifanyia kazi. Na kitu kikubwa kingine ni kucongratulate wachezaji wangu juu kila mtu amefanya jitihada zake, amefanya nguvu gisa naweza kwa kusema timu ipate point 3. Hatuwezi sema kama hakuna kitu kinakosekana juu nikizani kama uko kocha unashinda goli moja, unaweza kupata hata taki hata miaka 40, 42. Lakini tunapaswa kuongezea confidence wakati tunafunga, tusioni kama tunapaswa kujilinda kupata hizo pointi 3, lakini hiyo pointi 3 na hiyo goli moja inatupatia wakati wa kutumika bila pressure. Hivi tunaweza tukatumika tukasema twende tukabuild from upper, from upper. Na kitu cha mwisho ni kweli tunafunga goli moja, lakini mimi naamini kama tunapata chances za kufunga mingi kuliko mbele. Ni kweli Yakubu ameonyesha kiwango kizuri. Wakati amekuja kwenye timu alikuwa anafanya miezi inafika 5 hajacheza kabumbu yoyote juu ya COVID situation penye alitokea, lakini ametumika vizuri kwa mazoezi. Fitness ya kwake hivi ni nzuri, technique ya kwake, movement za kwake ni nzuri, na ni mchezaji mwenye na mimi niko kocha natafuta kila mchezaji mwenye atanituma na napata pointi 3. Kwa Ditram naweza sema kama ilikuwa choice katikati ya yeye na Sarpong, lakini leo tulikuwa tunataka dakika za mwanzo tutumie uzito wa central defense ya Azam, tutie mtu mwenye ana speed, mtu mwenye anaomba kaumbu kwenye space, afu tuangalie kama wengine wanaweza kuja nyuma kusaidia wala kumalizia kazi. Naweza sema kama kitu cha kwanza nikizani duniani, ulimwengu wa dunia, kuna timu hata moja inacheza inatia mchezaji juu aende kupiga set pieces. Hiyo haiwezi kuwa criteria ya kucheza mchezo. Leo Carlinhos ni mchezaji mwenye tangu nimefika hakufanya mazoezi mwezi mzima, alikuwa anaugua. Sasa kwenye mechi mbili zinafatana na 9 minutes alicheza mechi naisha, fitness ya kwake ilikuwa haituruhusu kumchezesha ingine mechi yote. Ndio maana tukachagua kumwanzisha kwenye bench.
Kwenye mpango yetu angekuja, lakini kuna situation yenye imetoka, defender kagombolewa, hiyo ikasababisha sasa substitutes za kwetu zikaisha mapema, lakini ni mchezaji mzuri, tunajua kiwango chake na tunajua thamani yake kwenye timu yetu. Kama kitu chenye kimebadilika cha kwanza ni attitude ya wachezaji kwenye uwanja, ni ile kukua pamoja, kucheza kitimu. Tuna attack pamoja, tuna defend pamoja, na naweza sema kama tunaanza kugain confidence. Unaona kama hata wakati kuna saa moja mpira huko kwenye eneo la hatari, lakini tuna try kubuild, tunapiga pasi, tuna switch side. Ile confidence yenye ikiwa wachezaji wako na build, na njoo yenye naweza sema kama na hiyo tunaipata. Afu kitu cha mwisho naweza sema kama kwenye hizi mechi 7 ni kweli tumepitia, kuna wakati tumepitia wakati mgumu. Hizi mechi tatu zenye tumedraw zilikuwa wakati mgumu kwetu, lakini wachezaji wanaonesha commitment, wanajua kama hata tuna draw kuna kitu kingine tunaweza kufanya, kuna performance nzuri tunaweza kufanya. Kitu chenye naweza sema kama matarajio yangu, naweza sema kama ni matarajio ya watu wote. Ni kumaliza chances zenye tunapata, ku create more chances na kufanya michezo yenye tunacheza kama vinawezekana tuifanye rahisi wakati vinawezekana.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
This is BMTV online channel.